Karibu mpendwa mtazamaji, tuweze kutafakari neno la Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 27 hadi ya 31. Linazungumza habari ya vipofu wawili ambao walimwendea Yesu alipokuwa akipita huko na huko. Walijua uhitaji wao kwamba wao hawaoni, na yamkini tayari kuna watu walishawaambia kwamba huyu Yesu wa Nazareti ambaye analinganishwa katika suala zima la Mfalme Daudi, ametoka katika ukoo wake, ana uwezo wa kuponya. Kwa hiyo wakamwendea, wakamfuata. Na wao walipomfuata walipaza sauti kwa maneno yafuatayo: uturehemu mwana wa Daudi. Hawakuwa na maneno mengi, na inaonekana walipoendelea kupaza sauti yao, uturehemu mwana wa Daudi, Yesu aliendelea na safari yake. Alikaa kimya, hakufanya chochote kile. Ingawa Yesu alikuwa amekaa kimya, hakufanya chochote, hakutekeleza lile ombi lao, hawa vipofu waliendelea kumfuata Yesu mpaka alipofika nyumbani. Na amesema kwamba alipofika nyumbani vipofu wakamwambia, uturehemu. Yesu ndo akamwambia yale maneno, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Na yeye akagusa macho yao akasema neno hili, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Na macho yao yakafumbuka. Inatufundisha kitu gani? Katika safari ya maisha unaweza kupita kwenye upofu, huoni fursa za maisha. Wenzako wanaona, wewe huoni. Fursa zinakupita tu. Unaweza kupita katika upofu wa kiroho, kwenye giza, mambo hayaendi. Na katika nyakati hizo unazopita, vyovyote vile unavyopita, kwa Mwenyezi Mungu anaweza kawa ameruhusu hilo jambo likukute ili upate nafasi ya kuweza kumfuata Yesu na baadaye kwenda kuomba huruma yake. Sasa katika mazingira magumu kama unayopita nayo, unapofika kwa Yesu, ndipo sasa hawa vipofu wanatufundisha namna ya kufanya maombi. Kuna maombi ambayo ukimwambia tu maneno hayo Yesu lazima atajibu. Na maombi ya sasa hivi ni maombi ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ambao hao walitamka wakasema, utuhurumie, uturehemu mwana wa Daudi. Sasa hivi kuna maombi ya huruma ya Mwenyezi Mungu, na wataalamu wengi sana sasa hivi wamekimbilia kusali sana rozari ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Yesu alipokuwa anaongea na Mtakatifu Faustina alimwambia kwamba waambie wana wangu wanaopita katika dunia hii, ninajua wazi kwamba wanapita katika dunia yenye changamoto kubwa, yenye maanguko. Wanakutana na watu ambao tayari wameshatoa maisha yao kwa ajili ya kufanya maangamizi, wameungana na shetani. Akasema ninajua, ila waambie kwamba wakimbilie huruma yangu, waikimbilie huruma ya Mwenyezi Mungu, kwamba huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa matatizo ambayo wako nayo. Wakikimbilia huruma yangu, mimi nitakuwa pamoja na wao. Na ndio maana basi sasa hivi kila mahali watu wamekazana kusali huruma ya Mwenyezi Mungu. Katika tatizo gumu ambalo uko nalo kama la hawa vipofu walikuwa hawaoni, walipomwendea tu Yesu akasema utuhurumie. Walipoomba huruma Mwenyezi Mungu walipata kuweza kuona. Sasa huruma Mwenyezi Mungu unapoikimbilia inaonyesha kabisa kwamba una imani. Ndio maana Yesu alisema kwamba mnaamini kwamba ninaweza kufanya jambo hili? Wakasema naam Bwana, tunaamini. Ndipo Yesu akasema mpate kadiri ya imani yenu. Sasa imani kwa Mwenyezi Mungu inatupelekea kuweza kupata yale mambo magumu ambayo tulikuwa tuwezi kuyapata kiurahisi. Ila sasa usipokimbilia imani, usipokimbilia huruma Mwenyezi Mungu, maana yake tayari unakimbilia kwa wanadamu. Na katika machangamoto ambayo tunayokumbana nayo sasa hivi, sehemu ya kwanza kabisa nikipata changamoto ni kuwapigia watu simu na kuanza kuwaeleza watu vile mateso ninayopata nayo. Ninaona watu wamekuwa ni miungu kwangu. Au sehemu ya pili ndio kuja kukimbilia ni kwenda kwa wale wanaoitwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Nimwambie padri, sio nimwambie sio nani hivi na hivi, kwamba hao wamekuwa ni miungu. Lakini kuchukua hatua mimi mwenyewe kwenda kukimbilia huruma Mwenyezi Mungu, nisimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Amesema njooni tusemezane.
Anasema kwamba haja zenu zifike mbele zangu, nimweleze Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, ninaamini katika swala zima la hii changamoto kwamba wewe una uwezo, kwa sababu amesema imani chanzo chake, anasema kwamba huja kwa kusikia neno la Mwenyezi Mungu, na amesema kwamba imani pia ni kuwa na uhakika wa yale mambo ambayo nilikuwa nayatarajia. Ni kweli ni kipofu, sione, mambo hayaendi, lakini nimekuja kwako Mwenyezi Mungu, ninaamini kabisa kwamba hili jambo kwako ni dogo na utanitoa katika tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu akujalie imani siku ya leo, imani ya kufanya umwendee Mwenyezi Mungu katika magumu ambayo huoni mwanga mbele yako, umekuwa giza. Ukiendea na huruma Mwenyezi Mungu na ukiamini kwa 100% kwamba Mwenyezi Mungu hili unaliweza na ninaliweka katika huruma yako, amesema kwamba utapokea kadiri ya imani yako. Na Mwenyezi Mungu akubariki siku ya leo, uyapokee yote ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu akutendee kadiri ya imani yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.